Tuliza, utantuliza, tuliza, tuliza, tamkoleza, koleza, usinipe kwa marahaba, kama mbali we, nitafika nawe mbali we, usijali we, maneno asemayo mbali we, wananolindo wewe mama.
Ah. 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 Shukran sana. Asante sana mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama kwa mara nyingine tena. Mimi ni Tedeuloka Lubula, muntu ni bantu mumbea numero 1 wa Tanganyika. Kwanza nikukumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu YouTube, usisahau pia kulike video zetu au kucomment video zetu. Tunapatikana pia Facebook, andika Umbea Kwetu TV utakuwa unatupata. Kwanza shukran kwa 1K followers kwenye Facebook, kitu ambacho kimetusurprise kwa namna nyingine. Lakini kwa siku ya leo mbea mwenzangu, kama unavyoniona nipo ndani ya nyumba ya wageni ambapo msanii ACHILLIAN huyu mara nyingi anajiita sana Sugar Daddy, ama Sugar. Kama nimeongeza daddy huenda atanikosoa, lakini Sugar ni jina ambalo analisikia. Niko naye kwa kipindi kama unavyoniona, lakini siko mwenyewe. Niko naye mara nyingi unamuita Mama Lao. Huyu ni Eva Joyce ambaye niko naye hapa. Bana Eva, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Mambo mengine anasemaje?
Allah na bless kwa kuwa kabisa leo tunasikika na tunaonekana tena tukiwa na msanii, ni jambo la kumshukuru Allah.
Lakini ni mara ya kwanza kwenye Umbea Kwetu TV kuonekana hivi. Unaweza ukawa na kipi cha kuambia?
Kwanza ni furaha, ni furaha kubwa, na kivyangu mimi ilikuwa kama vile surprise. Mimi mwenyewe sikuwa nategemea, sababu nilikuja najua nafika mza kwangu, lakini nilivyofika nakuta ni bonge la surprise. Ni jambo la kushukuru sana.
Shukran. Na mgeni rasmi ambaye tulionaye ni kwa mara ya kwanza nikifikiri hivyo akikuja kirasmi kutambulisha mziki wake pia kwenye performance kubwa ni ACHILLIAN ambaye tuko naye. Bana ACHILLIAN, mambo vipi?
Bien, bien, ni haya man.
Mimi naona Kiswahili cha kwetu au vipi?
Hey. Mon cher, napenda sana Kiswahili ya Kalemie, Kiswahili ya kwetu Uvira. Mais ni hivyo tunasifia sana kwa kusema Kiswahili kiko sa fasa, ni bien. Bon, hivyo niko bien eh.
Bana, beau-frère wenu, beau-frère wetu ananipeleka mkia kwetu.
Yeah.
Anasema que non, il faut twende Maya Langi, twende Uva. Sinon, karibu kwanza Maya Langi pour la première fois unakuya mu manière officielle. Est-ce que ulishakuya mu manière ingine soit hii ndo yako ya kwanza mu manière officielle?
Ndio. Ni ya pili, mamangu ananiambiaka tulikiaka pa 96 vita Kabila. Après bon, sikuwa na akili quand même, nilikuwa kama na 6 mois, 7 mois. Hii ni ya kwanza kufika na nafurahi sana. Nilikuwa nadisiwa kweli, félicitations kwa autorité locale. Naona vraiment c'est une ville yenye inatakiwa ipewe support sana kwa kutangaziwa.
Personnellement, pour être un peu rapide, parce que ungali mwekuchoka, il y a des répétitions yenye nakuchunga, il y a des visites yenye kuwa nawe.
Yeah.
ACHILLIAN, c'est pour la première fois Kalemie. Peut-être bantu banafahamisha ACHILLIAN sur scène, bantu watapenda bamuyu ACHILLIAN, mais avant tout, ACHILLIAN c'est qui? ACHILLIAN c'est comment makazi yako?
ACHILLIAN ni kiana, nilizaliwa Uvira, nafanyia kazi zangu hapo. Tasema ni Mswahili Mkongomani 100% ambaye nilianza mziki wangu kama ni miaka 4 5 ambayo ilipita hapo nyuma nyuma. Nimshukuru Mungu kwa sababu kwa muda mdogo ni msanii bora Uvira zaidi ya mara 4. Ni msanii bora wa Kivu mara pili, ni msanii bora wa Kongo ambaye anawakilisha vizuri Burundi deux fois je me trompe pas, na zingine kazi tofauti tofauti kama nyimbo bora na vingine vingi vingi ambavyo nimepata kupitia sapoti za mashabiki.
Bibi Eva, una lolote?
Kidogo nitaka tu niulizie maujanja, sababu nasikia tangu angaliki na miaka 4 5 hivi, ujanja ambao umesababisha kutoka pale mpaka hapo ambapo amefikia.
Ni maombi, sapoti za wakubwa wangu, surtout blessings za mashabiki, sababu mtu hawezi fika hapa bila mashabiki na bila media na kujielewa sana sana. Yeah.
Na wakati umefika, sababu unasema mara ya kwanza ulifikaga mind ilikuwa ingaliki chini sana. Sasa hapo umefika na umeshakuwa akili zako zipo. Umeonaonaje mapokezi fasi ambako hujafika, kunaweza kuwa tofauti ambako unatoka ambako unafika, sijui umeonaje mazingira?
Kalemie nilipenda, mapokezi yalikuwa makubwa na ndeza féliciter bravoure ya my big bro légendaire Majani. Kama niliona, imagine msanii mkubwa anakuja kumpokea mdogo wake and then kunaonesha hiyo kwamba anamkaribisha, anataka afike, anajifeel kwamba iko kupale. Aussi ni féliciter comité yote ya manager Jonas, ni kitu kikubwa zaidi.
Vibe ya mashabiki tulianza ipata depuis mbato. Nilikuwa nikijideplace tu kidogo, bon, wanaelewa Etoile du Kivu, lazima nifanye kila mtu akiona wa ACHILLIAN ndo kufanya concert. Na nimshukuru Mungu kwa sababu vibe ya concert iko kila fasi, kila mtu anajua kwamba tutakuwa Patiers, na itakuwa ile 28 samedi. Na najua kwamba kitu ni kikubwa sana kwa sababu Kalemie iko connecté na muziki. Yeah.
Tukibaki hapa événement, concert iko prévu le 28 septembre, d'ici là samedi.
Yeah. Ndio.
Préparation gani yenye unajiprépare pour que bantu bakonsommer très bien musique yao? Là, j'aurais des questions comme A et B.
Ndio.
A, il y a la plupart nous les Congolais tunazoea live.
Ndio.
Est-ce que itakuwa playback à ce stade ou comment?
Ah, inapaswa kuwa live na manager Jonas aliniambiaka. Batu ya Kalemie wapendaki wa tintin. Inaomba kuimba. Na ni experience ambayo nimejifunza pa nyuma nyuma kwa Uvira tunapendaka ma playback. Unajua hivyo, Joy anajua hivyo. Mimi wakati nipata ma experience ya Talent d'Or, nafika Goma, fasa mingi napenda live. Experience yangu ya Kinshasa na kia jikuta ke juu kwe Congolais na uitwe musicien. Il faut jua kuimba live na inaomba kuwakaribia wakubwa, repetition za mingi. Sifikiri kwamba mimi ni msanii wa inaomba mashauri mingi juu nifanye vitu vikubwa. Hata papa anaweza kufanya improvisation, anaweza kufanya vitu vikubwa. Kwa preparation mentalement iko bien, physiquement kila kitu kiko sawa, santé yangu iko mzuri na encadrement management, naamini kwamba itakuwa ni explosion jo.
Pour la première fois officiellement, mukazi yako vers Kalemie, Tanganyika, parce que kama uko Kalemie, c'est déjà Tanganyika muzima.
Ndio. Yeah.
Ça on n'a pas le message, c'était comment Maya Langi? Et un jour mi naona kustati yako, si pas kustati, ku page yako, tu notes que batoto ya Kalemie peut-être mi ndakuya kule avant même officiellement ukanoncer vile, soit niko na question de réserver kule. C'était comment comme surprise? Sonsikia Kalemie bananita, Tanganyika bananita, banangalia Uvira wanasema non non, ACHILLIAN.
Ndio. So, ilikuwa surprenant parce que nilikuwa niko na madeni ya watu wa mingi. Nikisoma ma commentaire watu wangu wanifuatilia TikTok, Instagram, Facebook sana sana. Nilikuwa na suggestion watu mingi, utakia Kalemie siku gani utakuya. Na mimi najua au moins 80% wale watu bataacha makazi yao juu ya angalia. Mimi kwangu ilikuwa ni kulipa deni na namshukuru Mungu, nishukuru confiance ya comité yote ya organisation ya concert. Baliona kwamba nafaa kufika hapa. Même si mimi niko guest ni lancement ya Tanganyika nouveau, kuko ba artiste ba mingi hapa kupale. Mimi najua kwamba ndakia ba accompagner na najua kwamba comme ni festif fête ya musique, tutafanya ya mkubwa zaidi comme nilikia kulipa deni.
Katika kulipa deni ambalo umekuja kulipa deni, baadhi ya madeni ambayo ulikuwa nayo, ni kikubwa kipi uswa sana ambacho kitakachofanya mtu ambaye alikuwa anasikia ACHILLIAN ACHILLIAN, kuna shabiki wengi ambao wanasikia muziki, nitilie muziki wa ACHILLIAN fulani, sasa siku ile anataka ajionee, ni kikubwa kipi ambacho wewe kama vile wewe ulikuja nacho fasi ambako hawajawahi kukuona hata siku moja?
Yeah. Ndio. Lazima jina yangu ibaki mémoire ya watu. Bon, mimi siko mtu mimi nakwaka parolier sana. Napendaka nifanye kitu ukishuhudia kazi zangu, useme ah, ule jamaa Joy nasingetoka wa kwanza. Sehemu ambapo alinitoa wa nne au wa pili. Ndio hivyo najivunia vipaji vya hapa nyumbani. Si msanii sana mkubwa kushinda balitangulia hapa, na nitachokifanya najua kitaonesha ukubwa na kutakuwa hiyo collaboration entre les artistes, na nategemea sana kila artiste mwenye kwa hapa, please let's keep contact. I wish nifanye kazi hapa kama niko deja kwa nyumba.
Na tukirudi kidogo, tukipiga hatua moja huko nyuma kufatana na jinsi mtu ni bantu walikuwa wametangulia, naona ni kama vile muda unasonga.
Ndio. Yeah.
Ni hapa hapa tu, kesho itakuwa ni Saturday na ndio ambako kutakuwa event kubwa.
Ndio.
Kivyako huoni kama na muda ambao unafikia muda unaweza kuwa mdogo sana kufanya zoezi?
Mimi ni guerrier, maisha yangu yote nilizaji prepare ke na sasa ukiniambia imbia kitu fulani fanya hivi napashwa imba. Maoni hivyo tu uko mbele ya watu wenye wanajua muziki sana. Kalemie kunatoka ba artiste bakubwa wana dominer même Lubumbashi, ndio nasema ni four ya ba grand artiste ya Congo. En passant nasema shout out kwa my brother Pisan ba RJ balitokea kule, mimi najua baba baliweza passer hapa, bengine ba mingi kama Lomalix. Nasema kwamba hapa kunatoka ba artiste wenye wanafanya vitu vikubwa. In short, wacha kazi iongee, tuangalie kitu gani cha kufanya cause nilikia fast kwenye watu wanaya muziki.
Wakati unafika Kalemie unapokelewa, unaona nguma ya bantu gisiko, ulijiattendre kunini?
Il faut nifanye kazi ya mkubwa parce que niliona kwamba watu hapa kwanza ni babishi. Anaweza kuwa anakujua na atasema ndio nani yule? Hapo kiangalia nyuma nyuma anasema Sugar Boy, namsikia yule jamaa vitu ya hivyo. Mimi naomba conviction. Bon, bashabiki ni ba professionnel.
Mbeya unamsikia Sugar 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 anavyoongea kwamba washabiki hapa nyumbani bana ni wabishi.
Shabiki anajifanya naye superstar. Ndio shida sana. Kwa hiyo hatujui shabiki ni nani, hatujui superstar ni nani. Unakuta naye mtu akilala mbili akipata 50,000 anaenda kuingia studio naye anaimba. Hiyo ndio tatizo. Tunashindwa kutenganisha msanii ni nani na shabiki ni nani. Hapa sisi kwa upande wangu sitakuwa na maswali mengi sana kwa sababu kikubwa zaidi ni upande wa show unayoiandaa kwa mara ya kwanza Kalemie.
Yeah.
Tena nitakuhakikishia wewe ni msanii wa kwanza kuperform eneo hili. Kama situdanganyika, wewe ndio utakuwa msanii wa kwanza, na hapa nyumbani Kalemie hakujawahi msanii kuperform pale.
Ndio.
Kwa hiyo baraka zote ni wewe ambao unachukua. Hakuna msanii yeyote ambaye ashawahi kuperform sehemu ile.
Amen. Yeah.
Kwa hiyo ni wewe ufungue, wengine ni wafate.
Ndio.
Sijui kwa namna hiyo ukisikia wewe ndo wa kwanza kuperform eneo hilo, unachukua msalaba gani hapa?
Kuacha mwangaza kwa mimi ni jua, na hata kukue usiku lazima niache mwangaza kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wanatakaga kazi zao zifike hapa, basanii ba mingi wa Bukavu, Bagoma. Na ndasema siku ya kwanza kwa niko na my bro, sekila tushiaki ma conseil Siskoraga, yeah, bro. Najua kwamba naye atafika hapo, si ni grand, ni mkubwa, ni grand monument wa Goma. Kwa kama sinjo tuko ba pionnier tunafika hapa, kwa kitu tutafanya na be batakuya nyuma nao watatamani pia bapate baraka zenu na baraka za mashabiki.
Bon, un petit message parce que niko na deux versions. Un petit message mon événement ya le 28 avant que ningie mon seconde partie ya émission.
Ndio. Ndio.
Un petit message pour jour ya événement parce que ni jour mémorable, jour historique, jour yenye Majani ataonesha œuvre yake, jour yenye Majani ataonesha combien de fois il est légende wako peut-être mu musique et aussi mu âge mu ile kitu.
Ndio. Yeah.
Un petit message kubambea et tes fans.
Bon, personnellement wakati nilisikia lancement Tanganyika Nouveau niliunga mkono kwa sababu niko nasikia maeloge ya gouvernance ya mpya yenye iko hapa et aussi ba prédécesseur walitoka, mfano Mheshimiwa Zoe. Kalemie ni parmi ma province, pardon, Tanganyika ni parmi ma province zenye zinapanda sana kwa majenzi, civilité aussi upendo. Wakati walifikiria basanii wakubwa kutokea Kivu kufika ku lancement ya Tanganyika Nouveau, ni kitu kemi nilipenda, nikaelewa kwamba mziki wa Kiswahili wa DRC ambao ulikuwa unabaguliwa kila siku unaanza kukua mplafond hivi. Ningeomba basanii benzangu bebiko hapa, bakubwa yangu kwa badogo yangu, esprit ya fair play, hata ukualikwa tafadhali venez hapo, kwa sababu tunachokitangaza hapa ni Tanganyika yetu ifike sehemu mbali. Bashabiki ambao nilibalue ke muko ba connaisseur sana na UI, please hiyo UI sibake tu masite, muvenez nombreux parce que ba mingi wali investir ili tuoneshe ukubwa. Imagine mimi nagombea mkipengele cha best artist of urban music, meilleur artiste de la musique urbaine du Kivu. E, kwamba waliona kwamba kuna umuhimu wangu kufika hapa, kuna wategemea sana gisi na wapana makomantere zenu, challenge zenu, please muhakikishe kwamba Kalemie tuko na esprit ya fair play aussi, tuko civilisé kwa kupenda mziki wa nje na wa hapa ndani.
Ça va, merci, merci, toute bonne chance ku événement yako. Mais aussi une deuxième partie nilipenda ningiamo.
Yeah.
Nitakuwa un peu rapide dans cette partie. ACHILLIAN,
Yeah.
trop de face avec Benzako, mon musique ya Uvira.
Yeah.
Tantôt Gave, tantôt Bengine. Quelle collaboration ACHILLIAN avec ses collègues artistiques au niveau ya Uvira?
Natumika nabo mzuri, kiomba kolabo tunafanya kazi kama ulifuata kazi ya Shakis Etoile Montante wa hapa na zingine za mingi kazi ambayo nimefanya na Bella. Mimi ni mtu ambaye nakuwa wazi. Ukinikaribia utanielewa, usiponikaribia maybe utanijijije mubaya kutokana na hiyo complexe ya inferiorité na kwa mtu mwenye anaelewa kwamba huyu jamaa yuko na speed ya mkubwa, maybe anaweza tufunika, maybe anaweza fanya nini. Mimi ni artist mwenye nakuwa mikono yangu na kwa wazi wa kila mtu. Ukinikubali na kubali, usiponikubali na kubariki.
Est-ce que featuring yawe na Shakis na Gave ilikuwa ndo ya kwanza mkukutana mwe na Gave ou soit il y a autre fois mlikutana?
Nishakawahi kumwalika mcollaboration yangu ya basi, ilikuwa ni lancement, bon, ilikuwa ni protestation ya maafa ilikuwa inapitikana Uvira, kupigie watu vitu vingi vingi. Kulikuwa kama artiste plus de 10, ilikuwa ni projet yangu ya kwanza msege, niliweza mwalika. Na naweza kuku wengine Apollo Uvira, Joyce na John, najua hiyo ilikuwa ni projet yangu, mimi niliweza attribue kwa Kashubi kutokana na jinsi gani ya inaomba iwe hivyo, changu chuo cha mtu mwingine.
Est-ce que entre vous et Gave, il y a une bonne relation jusque maintenant?
Mimi sijui, wewe unajua.
Non, je demande nijue, est-ce que mwe na Gave kuko meilleure collaboration à l'instant?
Najua na akipata bahati ya kualikwa hapa mtamuuliza, mimi sina probleme na mtu.
Na siwezi taka kuongelea maisha ya mtu deep sana kwa sababu gani mtu anaweza kujudge tofauti na kisu ulisema. Na respecte kila mtu anafanya kazi ya mzuri na mwenye afanye kazi ya mzuri na muombea na afike mbali.
Il y a un featuring récemment, ndio inafanya ampleur Uvira, ya we na Belami, Pamela.
Ndio. Voilà.
J'ai compris bantu alimkondamné sana Belami kufanya featuring na we, tandis que Belami c'est quelqu'un proche wa Gave.
Sasa uiwa proche wa fulani hawezi kuwa proche wa mtu mwingine. Kwa l'ami de ton ami c'est ton ami. Comme mimi sina buenemi na mtu yeyote, kwa mtu yeyote ni rafiki yangu.
Donc vous nous confirmez que vous êtes ami de Gave?
Il y a pas de problème, niko ami wa kila mtu.
Non, non, c'est simple à répondre. Est-ce que vous êtes les amis avec Gave?
Ni réalité universelle bro, niko ami wa kila mtu.
Mais tuliona ma page, parce que source ya kabambi toka ni kuma page que Belami un ami wa Gave, comment anaweza fanya featuring na ACHILLIAN, tandis que ACHILLIAN na Gave kuko ça ne va pas.
Ndio.
Et le même jour mon annoncé sortie ya mwimbo, Gave aussi anakuya kujiprononcer que ata annoncé kitu fulani.
Wewe ulielewa ile hai sasa.
So, bon, tukarépondre, tukacomprendre que ni ile le guerre muko amo.
Bon, mimi siko mgere na mtu yoyote. Nakimbia kwa mafanikio yangu. Kama kwa watu bibi ko nyuma, peut-être bana nikimbiza na yo kunikimbiza sio kwamba itafikia wanifikie. Nimshukuru Mungu kwa sababu kila kitu kinachotokea kwenye mziki inawaka ni kwa sababu ya kusimua mziki. Kulitokea watu ya mingi walifanya ma lancement ma chanson zao wakati nilitangaza kufanya kazi na ndugu yangu Belami. Mimi niliona ni bien. Jua nini, comparaison n'est pas raison, mais wakati kuko guerre unaongelewa qui est gagnant, qui est meilleur ya vile. Mungu atubariki na mziki wa Kivu au mziki wa Tanganyika, mziki wa Kiswahili ya Kongo ifike mbali. Kama itafika kwa manyere ya guerre, ça va, ya maana ni mafanikio.
Ça va. Nabakia pale pale.
Yeah.
Il y a aussi un artiste, je vais ignorer son nom, alisifia featuring, je pense Eva nilimtaia kama naweza kumbuka. Il y a un artiste alisifia kazi ya ba loko yenu moya hivi. Akasema ke Belami ajikaze kwanza, hii featuring ya na ACHILLIAN, ajikaze kwanza, mais sikusikia mbo akataya na mimbo yenye Belami ashafanya bien, mais ile akaitia pembeni. Bon, j'ai compris c'est quoi ça?
Bon, tusikuwe hypocrite. Acha niwaweke wazi.
Oui.
Bro, unajua anaweza kupasuka.
Voilà, pasuka.
Kuna vita vingine inaomba kutumia akili ili kubadilisha fikra za batu.
Oui.
Complexe infériorité inakuwaka pilier mkubwa ya bavivu mu kila secteur. Najua hapo umenielewa. Belami ni artiste mwanafanya mzuri, na sisemi hivi kwa sababu alifanya kazi na mimi. Wakati alifanya kazi na mtu mwingine nilikuwa namsifia kwa ni artiste mwenye iko plus trime sana pale kwa nyumba. Mimi sasa akaelewa nina ukubwa wangu akanitafuta. Wakati unaona batu wana créer bloc juu ya kumpinga mtu fulani, premièrement unapasha elewa kwamba huyu mtu iko na uzito fulani kushinda watu, parce que hawezi mfano hawezi créer bifu na mimi na kama wewe uko na level kunishinda. Unaweza create beef na mtangazaji mwenda mkubwa zaidi sana kukushinda wewe. Kwa mimi hiyo unaweza nilipost hata jana nikamwambia Belami, unapochukiwa na watu bila wewe kujua wanakuchukia juu ya nini, watu wanaanza ponda kazi zako, kudetrima kusifia vitu vingine wenda venye havina hata adhi ya hiyo kazi yako, ile kwamba hapo unaanza kuwa mtu mkubwa.
Oui.
Na najua ndio kitu kikubwa zaidi kama ukikuwa watu basanii wakubwa Uvira na basanii wakubwa ambao watadomine meme zingine fasi, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu media pia na mimi mnatusupport.
Eva?
Lakini tukibaki tu pale pale, sababu ina baadhi ya wasanii wawili, lakini tubaki tu kwanza pale kwa Gave. Unaposema huna tatizo na Gave, na wakati mwingine tunapoona mnapokutana kwa kitu fulani ambako mtajikuta nyi wawili mko pale kwa picha tu, hakuna siku ambayo umeshaga shika picha, wanashika picha unaonekana kama vile uko na ukaribu na yeye, lakini wakati mwingine unaonaga kama vile we unakuwa kama mwenye kujitenga.
Ndio. Mie kujitenga.
Yes.
Eish, wajua
Niko na baadhi ya picha kama 3 4 hivi ambazo umeshakutana na Gave, lakini kwa picha ukawa kama vile muna
ili nifikie hapa, wacha nikupe facts. Ili nifikie hapa, nilishauriwa na watu wengi, nilibarikiwa na watu wengi, nilisapotiwa na watu wengi ikiwemo wewe. Kwa hiyo mie credit zangu siwezi mpa kila mtu ambao enda atatumia nguvu zangu kama madhaifu ili aniangushe. Najua hapo unanielewa. Kwa mimi favor sifanagi hivi bure bure. Nikiliona najituma nakupa baraka, una nakupa support. Kwa hiyo siwezi shika picha na kila mtu. Si lazimiki kuwa Napeana credits ambao promotion yangu mimi nililipiwa afu nipane bure. Mimi ni mtu ambaye naeleweka sana kwa watu biko nami karibu. In short, kwa heshima tusimuongelee huyu mtu kwa tuko na
Yaani tunatoka kule basi tuongelee mwingine, tukiachana na Gavi tunaweza tukaongelea mwingine kwa sababu
Tusimuongelee nani? Tusimuongelee nani?
Atuongelee concert mon cher, watu biko nachunga.
hutaki
Ampendi nimtambulishe shemeji.
Lakini kabla mimi ile ya shemeji itakuja baadaye, lakini kidogo tu
Okay.
Yeah.
nitaka tu nijue kati yako wewe na Mairo hakuna tatizo.
Sina tatizo.
Hauna tatizo. Hivi kuna nyimbo za Mairo unazikubali?
Yeah.
Kama ipi mfano? Title tu, sio.
Nakumbuka award ya 2017-18 kipindi ningali naimba mu Message Team, kuna nyimbo alimbaga nikamwambia wow. Unasababu kama hiyo wakati alimba manyimbo za makesho, nishe sababu tu hivyo kwa sababu haikupewaga chance ya kutrend sana. Alimba ni msanii mzuri. Mbona mnajicheka?
Okay, tukiachana na huko.
Au mnafurahi?
Tukiachana na huko. Kuna siku moja katika pita pita zangu Facebook page, sababu page yangu huwa naifuatilia. Kwanza sasa hivi nakuwa na 70k the followers.
Merci. Ndio.
Yani nafuatilia account yako.
Ndio.
Ukaribu wa wewe na Marina ukoje? Au vipi unamfahamu Marina?
Namfahamu. Ni msanii mzuri ambaye aliwahi kuja kunisapoti ku party yangu. Wakati nilisikia kipaji yake nikasema wow, unajua les oiseaux de même plumage volent ensemble. Ukielewa kwamba mtu ana kitu ambacho huenda anakuzidi au anaweza kuajouter kwako, ni lazima uone karibu. Ni mtu ambaye yuko discipline na kipaji kikubwa. Please Tanganyika, kama kuna watu ambao wanasemaga nabii ana heshima kwao na wamfikiri kwamba ni msanii wa reja reja, c'est un talent de ouf. Msapoti kama mnavyosapoti wasanii wengine, na mimi kwamba naheshimu kama mnavyoheshimu wasanii wengine hapa.
Eva, hapo sidhani kama utakosa changalawe hapo.
Nitaka niulizie tu unamfahamu ni kimziki sababu alikuja kukusapoti.
Kimziki tu. Kimziki tu.
Lakini mbona anaongeleka mengi?
Watu lazima waongee wakati mtu
Lakini hata wewe mwenyewe ushawahi kuongea kwamba unatuita sisi watu wa Kalemie, bana, bofu babofu yangu.
Hata na kwako pia, lakini hata na wewe mwenyewe.
Kauli ya bofu ni kama umemuoea mtu dada yake au sijui.
sitaki kusema kitu kenye nishasema sababu mwenyeko na retard na napendaka pom ajirattraper kesho. Marina c'est quelqu'un mwenye karibu na mie sana kwa muda mrefu. Wengine sitaviongea please, tutaongea concert. I wish nifanye surprise.
Na inaambilika kwamba hotelini mnatumia kichumba kimoja, inasikika hivyo.
Hapana. Inasikika wewe umeona hivyo.
Inasikika kwamba wanatumia.
Imesemekana kwa sababu ilipo kuna mida hivi alfajiri mli sijui nini kuamshana, mko kumbushana kitu fulani, mmeamshana mshanaje na mko kwenye chumba kimoja.
Hey, unanifurahisha kweli. Mko wa Mbeya.
Bana, shukrani sana Mbeya, tusichukue muda sana kwa msanii binafsi. Umbea Kwetu TV tuna nafasi kubwa ya kuja kutembelea Uvira, huenda tutakuwa wageni sana huko sababu tunapenda na sisi pia tutangaze media zetu za huku kufika kule. Hata hivyo kutangaza wasanii wetu wengi sana kule, lakini kupitia vipaji vingi vya wasanii waliopo ambao ni legendary, tutafika tu nguvu sana huko.
Yeah.
Tusichukue muda sana.
Yeah.
Nitakuwa na maswali yangu tu matatu ambayo tunamaliza nafasi hii.
Ndio.
Lakini nafasi hii ni ndio au hapana.
Yeah.
Itakuwa napendeza na fulani au fulani. Itakuwa napendeza. Kabla sijafikia huko, Sugar Boy akipiga simu Mairo, anapiga simu Gavi, umekuta miss call za watu wawili.
Ndio. Ndio.
Unamkumbusha nani wa kwanza?
Mpaka kutokea mtu atapiga mara pili ndio nijue kama alipiga kwa mistake au hapana. Kama atapiga mara pili nampokea.
Lakini kuna mtu anapiga simu mara moja anaelewa, huenda yuko busy, angekuwa na time angepokea.
Mwenye atakia yululu pale nampokea na mraple.
Okay. Ya pili inakuja ngoma ya Belami na ngoma ya Jeda.
Ndio. Okay.
Hizi kolabo mimi nimezipenda kibinafsi. Kwanza wewe uliona ulitumika hipi ukaona hii nimetumia sana nguvu?
Yote sikutumia nguvu, nilifanya gisi mimi nafanyaka. Mais collaboration ya Belami, unajua kitu ambacho kinapigwa vita sana, unaona wow, kumbe kuna ukubwa ambao mimi siuoni. Nasema hapo inaomba kwa kazi yako, nisiwache watu wenye fikra potovu waangushe hii kazi ambayo tumewekeza akili, pesa, muda, sacrifice yote hivi hivi kwa hii kazi, kwa sababu inapigwa vita sana, ni kazi kubwa. Ndio kwa maana umeona inachezwa Wasafi, inachezwa Goma, Maop Channel TV iko Bukavu, Malubumbashi, Heritage TV inachezwa na zingine TV za hapa hapa, na Kalemie hata na Shahidi TV Uvira.
La tatu, msanii gani ambaye wewe ulipata tu ofa ya kuja Kalemie ukasema da, nitaonana na msanii fulani ambaye huwa anafuatilia kazi zake?
Malheureusement, heureusement nilikuwa ni mbato Cleopatre Marina.
Mbona mpaka Marina wakati kuna wasanii wengi huku?
Ni msanii mkubwa. Bro, Marina anajua imba. Najua wakati nipataga fursa kumpromote Shakis. Na kile kitu kinilisemaga ndo kwa sasa Champagne akisema pia. Shakis aussi c'est un talent, un crack. Najua management yake inaomba vitu vingi miko wanafikia. Bon, un coup de chapeau kwa Bonfils Kateko na komite yote. Mais Marina,
Au kwa sababu ya ukaribu?
kuna nyimbo zingine ambazo mimi nimefanyaga na wadada. Na kuna najiuliza Johnny sikolanaka no dada tufanya naye. Yeah. Ni talentueuse.
Bana, hongera sana, asante sana. Samedi le 28 tutakuwa pale pamoja na Mama Lao, tutakuja pale kutizama show hiyo, niweze kuangalia performance zako, lakini mimi na baadhi ya nyimbo ambazo huwa nazikubali sana za kwako.
Yeah. Ndio.
Wacha nikushukuru, huenda utakuwa na lolote au vipi?
Uvira, hii ni TV yetu inaitwa Wambea TV Bukavu. Najua mnatufuatilia Goma na sehemu zingine ambapo mnafuatilia Les Soleils du Kivu. Please, twende tu subscribe kwanza. Bandugu yangu wote akalemiwe mnatufuata kwa sasa. Nataka support yenu. Njooni kwa wingi Patiers, mufike mapema kwa sababu najua ukumbi ni mdogo sana kutokana na wasanii ambao tumealikwa na pia kutokana na kazi ambazo tumezifanya. Na wapenda muendelee kunisupport, nipo TikTok kama ACHILLIAN, Instagram, Facebook na zingine platforms za telechargement. Muendelee kuenjoy nyimbo yetu ambayo nimefanya na Belami Pamela na zingine kazi ambazo zitakazokuja hapa. Ba artiste benzangu, ukaribiana kitu kikubwa sana, niko na besoin ya bindebwe na vingine vingi. Muvene.
Shukrani sana bana Eva, una la kuaga?
Ya, asante. Kitu ambacho nitaka niambie Wambea ni kwamba yawezekana isiwe mara ya kwanza na isiwe mara ya mwisho. Kwa hiyo msishangae na msituki sana. Asanteni.
Shukran sana mbea mwenzangu, alikuwa ni Deloka Lubula Muntu ni Bantu Mumbea numero 1 wa Tanganyika, nikiwa zangu na ACHILLIAN Boy, Sugar Boy, lakini pia nilikuwa naye Eva Joyce ambaye tulikuwa na ojiana na msanii toka Uvira ambaye ameshawahi kuchukua tuzo kadhaa. Ni msanii pia ngangari sana kwenye swala la muziki, lakini nafasi unaijua wewe ya kumpatia katika nafasi ile ambayo unaiona. La iti nikukumbushe tu kitu kimoja tu, endelea kusubscribe kwenye channel yetu, usahau pia kulike video zetu. Tunapatikana pia Facebook, andika Umbea Kwetu TV utakuwa unatupata. Wacha nikwambie kwenye kamera si mwingine mwite Da Cruz Kaputa.